Karibu Tuzo Online.
E bwana, kutoka Uwanja wa Uhuru mashabiki tayari wameshaanza kufika kwa wingi kama ambavyo natazama hali jinsi ilivyo. Burudani za hapa na pale zinaendelea, logistics ambazo zimekaa vizuri kabisa. Yes, kwa upande huku jeshi la polisi kila kitu linaweka sawasawa vile, na ukitazama huku pia ni askari polisi ambao wapo wanahakikisha kwamba kila kitu kimekaa vizuri kabisa. Wananchi hawana jambo dogo. Yes.
Kali wa hizi kazi tumesha.
Eh bwana, eh bwana, eh bwana, eh bwana, mtu fulani vipi?
Ndio. Bwana, safi kabisa kaka.
Eh bwana,
Bwana, mambo vipi bwana?
niaje, niaje, niaje.
Ya, niko vizuri, niko vizuri. Wakurungwa tumeshafika sehemu husika.
Eh bwana.
Wacha tunataka tuliheshimishe taifa hili kaka. Kaka, Wakurungwa wakali wa hizi kazi.
Wamesema sana, wamesema sana, tumefika huku
Wameonga nasema lazima waongee sana kabla jambo lijawakuta. Unaambia siku zote marehemu kabla hajafa lazima aongee sana, lakini yule marehemu najua mpaka jana kashakufa yule. Biashara imeshaisha mtoto wa Mudi. Kwa hiyo sisi wakali wa hizi kazi tumeshafika sehemu husika.
Mapema mapema.
Tamasha la kibabe nimekuambia mapema ya ajabu, saa 2 nipo hapa kaka. Unajua wakali wa hizi kazi lazima tufike mapema mapema. Kama unavyoona nimeshadamshi, nimeshapendeza na jezi yako.
Umependeza. Shingapi kutoka chini?
Nimedamshi kaka mzee. Nimekwambia hivi, yani unaambia ukisikia yani hapa ukinisaula mavazi yangu yote baba unalisha Tanzania nzima hii kaka.
Shingapi kwanza chini? Nchi nzima.
Kama bilio. Yani naambia mavazi niliokuwa na mimi sasa na bajeti ya watoto wa Mudi ya msimu mzima 2026 27 kaka. Ni hatari na nusu kaka.
Jana umeonaje tamasha la ndugu zako?
Jana sio tamasha, jana ilikuwa Tomaso. Kuna tamasha na Tomaso. Tamasha lipo leo, jana Tomaso kaka. Jana kuna mtu ka Tomaso jana kaka. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi kwa mpira ule nilioona jana ule, kaka, lazima najipigia tu.
Hao kwa sababu alifungwa.
Nimekwambia hivi, hao polisi wenyewe jana kwa kupitia ukurasa wao wa Instagram wanakuambia wamecheza chini ya kiwango kwa sababu sio mechi ya mashindano, ilikuwa mechi ya kirafiki. Ingekuwa mechi ya mashindano mtoto Mudi alikuwa anapasuka saba jana hapa kaka. Mtoto Mudi hana maajabu kaka. Baba nimekwambia hivi, kwa yule anamuita Ibrahim Doumbia yule baba yule, mimi namuona yule ipe mtupu, utofauti ni ipe alochangamka kaka.
Ulimuona nani mchezaji aliyosajiliwa?
Yule ni ipe mtupu baba.
Ipe mtupu.
Nimekwambia yule, nimekwambia mna mchezaji mle kaka.
Bwana. Goli lipo.
Nimekwambia kwani nimeanza kuona toka nani Rwanda kule mpaka nikasema kwa timu hii labda kwa kuna timu nyingine, lakini kama ndio hii unaiona Rwanda kaka, wakasema oh, mtaiona kwenye tamasha letu. Jana naambiwa nyumba yake nani, chumba chake, kitanda chake kashughulikiwa humo humo kaka. Yani mtu kama yani naambia chumba kakiandae mwenyewe, lakini walichofanya wale wa Kenya wale jana, watoto wa Mudi naambia shughuli imeingia, unaambia shughuli wameingia nani Masai. Bwana, watoto wa Mudi jana sio tamasha Tomaso, tamasha lipo leo kaka. Ndio shuhudia burudani za kufa mtu kaka. Jana naambia kila kizima tana kwambia kuna nani wala wewe bwana Simba sio hapo hata nani hapo akisala wetu hapo hata kwetu Pugu kuna poli kule Simba hapo kibao kule.
Wenzenu walikuja na Simba kwa ubunifu.
Kwani Simba ndio nini kaka? Simba hapo nani hapo? Wapo Kisarawe tu hapo kibao hapo kaka. Hawana maajabu yoyote babu, ubunifu hawana. Alikiba ndo yule yule anatupigia miziki ya miaka 30 huko eti Cinderella. Cinderella ndo muziki gani? Si bora angemwalika hata Khadija Kopa kaka. Unaambia kila wanaposema kuna nani? Wanakwambia kuna wanasema nini? Wanasema nini? Wanasema kuna surprise. Kaka, hamna surprise yoyote kaka. Wanatuletea yule dada BSS yule. Si bora angemwalika Khadija Kopa tu jana. Haya wewe Alikiba jana, wewe niambie shughuli gani uliofanya jana hapa? Wewe kila siku mtu anaingia na machela kama mlemavu. Badilisha raba nani basi hata nani surprise mpya. Wewe kila siku machela, kila siku machela. Hata kwa si mlemavu yule. Baba hamna shughuli mle jana Tomasa kaka.
Lakini performance ulionaje?
Jana ametia aibu. Shughuli gani?
Kati
Performance ipi sasa? Kwa mpira ule mpaka dakika 90 amepiga shoot on target mbili. Kuna mpira hapo tena. Jana katika dakika 90 mtoto Mudi kapiga shoot on target mbili. Sasa kuna timu humo, yaani timu ile ile yule kocha tulinaye huu mwezi wa ngapi huu?
Huu mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Hivi kati ya sikukuu kati ya Idi Krismasi inayotangulia Idi, yule Idi atulinaye yule. Kwanza watoto kinachowatafuna kwanza wanashindwa kumheshimu Mangungu na ndio maana anapata laana. Kwa sababu hey, ngoja niambie kwenye klabu ya watoto wa Mudi mwenyekiti na rais wa klabu ya watoto wa Mudi nani? Wewe niambie nani?
Kama sio Mangungu. Lakini jana naambie, tafuta klipu yoyote alohutubia Mangungu akihutubia timu yake. Vijana wake hakuna. Jana namnyima namtenga tenga.
Lile la Alikiba si lile pale.
Iko wapi?
Lile pale.
Yule nani? Alikiba. Alikiba yule naye atakuwa mlemavu kila siku machela tu, yule sio mlemavu.
Kwa hiyo Mangungu wanasemaje?
Nimekwambia watoto wanalala.
Walimuonea.
Wanamuonea, wewe nitafutie klipu. Bwana Mabala, ukinitafutia klipu akiwa Mangungu jana akahutubia hapa timu yake ile ile.
Kupata nafasi.
Akiwa mwenyekiti, wewe niletee hotuba.
Wao walikosea.
Nimekwambia katika siku ambayo yani kwanza katika miaka yote ambayo wanamkosea Mangungu, basi watoto wa Mudi wataendelea kupata laana, kwa sababu timu hupata baraka kutoka kwa mwenyekiti, timu hupata baraka kutoka kwa rais. Sasa tafuta klipu ya Mangungu jana aliyozungumza, nakupa 100,000 sasa hivi hapa.
Mangungu hakuongea jana.
Nipe sababu sasa. Ndio kwenye tamasha la leo kama engineer tu.
Sasa bosi aliongea.
Bosi gani yule cha kubanga jana kawaida anakwambia ameweka bilioni 30, muulize benki.
Benki.
Benki gani? Mbona hataji benki gani? Yule muuni tu.
So bosi nampangia.
Yule yani katika nimekwambia katika wahuni yule Mudi ni muhuni namba moja.
Bosi nampangia.
Lile genge la wahuni lile. Jana kaja na dadaka na wadanganya watu hapo, kuna bilioni 30, wao nitajenga kiwanja. Bunju kule wameotamana nasi nyasi mpaka wao wanashindwa kufyeka kule. Wanakuja kudanganya watu jana hapa. Yule muhuni kwanza mimi ningekuwa shabiki wa jana. Watu ningashuka chini na mlamba makofi yule. Yule muhuni, yule kila siku watoto anageuza vifangara vya kuku.
Lakini anasema inacheleweshwa na watu wachache, bodi ya wakurugenzi.
Ina baba akija baba nimesikiliza.
Hotuba yake ulisikiza vizuri? Anasema zile ahadi kwamba atajenga, sasa atajenga viwanja mazoezi. Pesa iko mfuko wa shati, iko benki.
Hajasema mfuko wa shati iko benki, benki ataje benki gani?
Iko benki, sasa ya kutoa.
Watu waenda wakaangalia kuna akaunti ya benki gani?
Bosi anaangalia.
Taja benki kwa benki gani? Yule muuni tu. We muhindi kwanza mla pilipili wewe toka lini kawa na ile wewe bilioni 30 unafanya mchezo nini? Hivi bilioni 30 unafanya mchezo nini? Wakijenga watoto wa Mudi hata kiwanja cha kurukaruka hata watoto. Nitwe Bobby wewe nimekaa pale hamna cha kiwanja. Wewe kafyeke nyasi kwanza Bunju kule kaka. Kwa timu ile waliokotana wewe mtu kama kweli ana pesa basi ungemsajili hata mchezaji wa maana. Yule ipe alomsajili ipe mtupu yule, tofauti ni ipe alochangamka. Alafu mtu anakuambia weka bilioni 30.
Wazungumza Ipe.
Ipe mtupu yule nani Ibrahim Doumbia, ni ipe mtupu, tofauti ni zilitoke wapi kaka?
Haujaona tachi zake. Vitu vyake.
Jana alikuwa anazunguka tu na kaptura tu ndani mle kaka, hamna mchezaji mle kaka. Mtu anakimbia kama nani? Anakimbia kama boko. Yaani mle hamna mchezaji mle.
Tarehe 12 mnawa.
Tarehe 10 nimesema kwa timu hiyo niliyoiona jana ile, waambie watangulie guest mapema Zanzibar kule.
Tarehe 12. Tarehe 12. Ile ile ya jana.
Wewe ndio nakwambia. Na kwenda kumfanya kitu mbaya kaka. Kama jana kama yani mwaliko anaonekana mgeni mgeni.
Wanasema wamewatega.
Wamemtega nani?
Wamewatega nyinyi kwenye mfumo.
Kaka, tumeangalia baba pale kuna mabati mabovu kibao mle kaka, kuna yani ile chujio la nazi lile. Nimeanza kuwacheki tangia nani kule Rwanda kule anacheza pili, mechi ya kwanza Pien Kijora sare, mechi ya pili Pien sare Kijora, ndio mechi ya tatu ile ndio anakuja kumnunua nani wa Singida hao, ndio mchasuko anapata kigoli sijui viwili vile. Haya sasa jana Rupia kaambia sasa mliwafunga Singida ndugu zangu, ngoja niwakomoe sasa. Alafu wale polisi wale wakasema mimi sitaki nikunyoe mapema mapema, dakika za jioni unaambia anakolala na wale wanakuambia muda kulala kuku.
Siri.
Pia kalala mtoto wa Mudi yebo ametoka yanabweka hapa. Mimi nimekwambia kwa timu ile kule Zanzibar na kwenda kumkunguta saba ile nita
Mzee Polo, wazaa Peter Shalulile bwana ni amekuja kuchukua pensheni.
Kwanza sikiliza. Kwenye mechi ya siku ya Zanzibar ni muombe engineer asafirisha wachezaji wanne tu. Alafu hao wasafirisha wachezaji 24 wote. Yaani tunamsafirisha Shalulile, tunamsafirisha yule Ibrahim Tule yule ambaye ana kimpape mpape yule Ibrahim Tule yule. Alafu namsafirisha huyu nani Sankong, alafu namsafirisha pamoja na Diarra.
Mchezaji anaitwa Stankong.
Wewe tulia wewe tulia wewe Sankong sijui yule mwingine yule mwingine yule Sankong anaitwa si Sankong sijui yule jamaa.
Mzee Polo. Wewe Stankong.
Jina lenyewe limekaa kibabe babe kaka. Yaani tunasafirisha wachezaji wanne, wengine wabaki nyumbani kaka, kwa timu ile ya watoto moja ya jana kaka. Yaani siku hiyo tukiingiza sema tuingiza tu mzima, labda Mangungu aingie na Mudi aingie na dada yake Mangungu na Mudi naye aingie vile vile kaka. Hamna timu mle kaka, mle amepigwa mle kaka. Genge la wauni lile baba, ngao ya jamii mapema tu Jangwani kaka.
Mzee Polo, tumalize bana neno moja kwa Mangungu.
Mangungu kwanza nimwambie Mangungu.
Boy.
Kwanza mimi ni mdogo wake Mangungu, mimi ni timu Mangungu, kijana wake Mangungu nipo hapa, ila alichokifanya jana wameniuzi kabisa.
Sio sehemu.
Rais wa heshimu nashindwa kumpa mic aweze kuhutubia wachezaji wake kweli jamani.
Kule Shabani.
Alafu sasa tuambie watoto Mode. Tunaona katika kuokotana okotana huku kwa kina wale kina Ipe. Tunaona Mangungu alikuwa mshirikishi, hata jana hajamshirikisha. Sasa akipigika sasa hatutaki kusikia jina la Mangungu. Wamlaumu mmoja wao muongo wale waliosema ameweka bilioni 20, haijulikani kaweka. Yule sijui nani wanasema nini? Wanasema benki yake sipo kwenye nani kwenye Facebook, maana Hataji benki gani kaka, lakini kaka, tarehe 12 watatueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini ana mapembe kaka, na kwenda kumfanya kitu mbaya, naenda kumpiga kipigo cha paka mwizi. Baba, leo kuna tamasha, jana kulikuwa kuna tamasha kaka. Bwana, unaambia ukitaka kujua wananchi tuna vibe, sikilizia hii kwanza wewe ndio ujue tamasha ndio hili hapa wewe. Sio Alikiba kila siku anakuja na nani na machela kama mlemavu. Wewe bwana, sikiliza hii hapa.